Sio tu kumpa fursa na kumuongoza njia. Wasanii wako wengi ndugu zanguni. Ili msanii uendelee kubaki kwenye njia yako, lazima upate mtu ambaye atakuongoza njia uweze kufocus lile ambao mnalikusudia. Huyu leo asingokuwa anafuata maelekezo ya mfalme, tusingokuwa naye hapa. Angejiona mjuaji, katoa hit song mbili tatu, kajiona mjuaji kawatu wa mambawa, anakuwa mjeuri. Lakini miongoni mwa, nakuhakikishia, miongoni mwa watu ambao hawajawahi kubadilika toka umenikutanisha na Tony, amekuwa akiniheshimu muda wote.
Adabu anayo.
Kwa hili nikupongeze sana mfalme, kwa sababu tunaona watu wengine wapo kwenye lebo nyingi, tunakutana nao. Mimi hakuna lebo ambayo nisokutana nao, wote nakutana nao. Mtoto mdogo katoa hit song mbili tatu, anavimba mabawa, namtazama, namwambia wewe, mimi ni presenter mkubwa East Africa nafahamika, unanivimbia. Kwa hiyo ulivyomlea huyu Tony, lakini Tommy, Vanilla kaja juzi, ana heshima, akupigia simu brother, mnaongea, lakini yuko wapi Ketuga? Wote wamekaa katika misingi hii. Yote ni kwa sababu yako wewe, ulichonga njia. Maana hawa wanafuata. Hata leo sikuombei ukaanguka ukatangulia mbele ya haki, na kuhakikishia biidhnillah, misingi uliyoiacha hawezi kuipoteza.
Au maneno mazito sana.
Misingi uliyoiacha huwezi kuipotea hapa. Tunategemea kupata pesa kwa Tommy Flavour. Pesa yetu inarudi, ipo kwako. Nakwambia sipepesi maneno. Pesa yetu iko kwako na tunaiona ipo.
Kwani na wewe upo?
Kings Music. Niseme mara ngapi? Jamani. Tommy, hii ni albamu yako.
Hela yenu?
Sasa hivi umeshakuwa msanii mkubwa. Bado kidogo namalizia. Wewe ushakuwa msanii mkubwa. Msanii ni album mfalme.
Ndio.
Unaweza ukaimba nyimbo mbili, kwa sababu wasanii wengine ambao hawajatoa album na mimi hatuna tofauti. Mimi nina hit song moja, kaka. Ushapata? Lakini ili kuwa tofauti wa msanii lazima utoe album. Umeshakuwa mkubwa. Watu wengi watakuja kwako sasa hivi. Utapokea miruzi, utapokea kuna watu watakuja. Ibilisi ana nafasi kubwa sana. Sasa ukikengemaa ukataka kumsahau mfalme, nisikufiche, malipo ni hapa hapa duniani. Malipo ni hapa hapa. Yaani utakwenda tunajua umefanikiwa, lakini mwishoni utaanguka tu. Wako wapi?
Eh?
Wako wapi?
Nani hao?
Gari, pesa ni vitu vya kupita. Mimi mfalme siku ya kwanza nakutana naye, nafanya naye kazi, nilimwambia Ali, ninunulie gari. Ali akaambia sikununulii gari, kazi itakufanya upate gari. Huyu hapa, siongee uongo. Nilimuomba ninunulie gari. Hapo ndo kila mtu ukiwa star utakao uende sehemu na gari. Ali akanikatalia, akaambia mimi sikununulii gari, ila kazi yako itakufanya upate gari. Kings Music hii hapa, fanya project, lete project, fanya kazi ya Kings Music. Sasa hivi mimi hapa nina magari mawili. Naishi maisha expensive.
Show ya Klaus.
Ayote sasa nilianza la kwanza, la pili, la Klaus. Kwani nimekataa? La kwanza kabisa. Lakini njia ilianzia huku. Nisikufiche, sasa hivi naishi maisha expensive kwa sababu ya mfalme. No, nasema hapa nikiwa hai na akili timamu. Mimi nimeoa na akili timamu, naujua mchango wako kwenye maisha yangu. Sikuwahi kuita kwenye jambo langu ukagoma. Huyu sikuwahi kumuita kwenye jambo langu akagoma. Na simu ya mwisho pale kituo cha ratiba nimekustukiza, uongo kweli? Ulikuwa na ratiba, lakini mfalme akasema nakuja, kwa sababu mimi ni nani? Ni mtu ambaye najua thamani yake kwenye muziki huu. Muziki huu wewe nakwambia ungeamua kuupoteza ungeupoteza. Hakuna nani sijui nani mwambie sijui nani unaimba imba, kwa sababu wewe umechonga barabara. Wewe ungeamua kusema Bongo Flava hapa mwisho Mburahati, mwisho Mburahati, hakuna mtu angepata muziki. Leo tuna vitu kama Tommy Flavour, kijana anaimba, anabembeleza mapenzi, anayajua. Nisikufiche, mimi kuna Bongo Movie mmoja rafiki yangu Shamsa Ford ananiomba sana nimkutanishe na Tommy Flavour. Sana. Ambia mwenyeji yako nikutanishe na Tommy, nikamwambia bado tuna nia naye njema. No, mimi nina hela zangu namwambiaga huyu. Mimi Ali simfichi huyu. Huyu namwambiaga wewe una hela zangu nyingi, mimi nina utajiri wangu upo kwako. Yaani nina hela zangu zipo kwako na nitazipata. Hii nitaenda kupambana kwanza kwa watu watakaoenda kustream. Namba, najua kwenye namba na mimi ndo nitapookota. Kwenye uongo kweli? Kwenye namba tu. Kwa sababu uchawi hamna, wizi hamna. Yaani namba zikiwa kubwa huyu ataona haya, King ataona haya. DC fungu lako hilo. Maisha yameenda hajaenda. Nikupongeze mfalme, kapumzike, kapumzike. Nakuja sasa kwako Tommy Flavour, kabla sijamuita B Tonga la Twizy, mtu mbaya. Mziki una vishawishi. Nimekwambia mimi ni mtu wa watu, najuana na kila mtu. Wapo Bongo Movie wengi, ma celebrity wengi wa kike wananiomba namba zao, namba zako. Mimi na wanyima wanaweza kazunguka mlango wa pili. Acha. Acha. Kwa sababu Sababu hujawahi kuimba kwa sababu ya kiki, wewe umeimba kwa sababu ya kuwaimbia watu.
Kitchen party.
Wewe utakusema chini pate Adamu, popote vile. Mimi huyu ni wa kwako kwa sababu ana hela zangu.
Funde.
Kwa hiyo waeka mbali. Sasa hivi najua una mwanamke mtu mzima, haina shida. Usimtambulishe mbele za watu. Watu hawaheshimu maneno. Nisikufiche, tulia. Na mimi nimependa hekima yako kusema hutomtambulisha. Mtu mzima hatambulishwi. Kaa tumuonyeshe kazi, mambo yataenda vizuri. Baada ya hapo, ndugu zangu, niwashukuru. Naomba nimkaribishe sasa Bi Twangala, Dozen, the king of afternoon show, the one and only, the CEO. Mtu mbaya kabisa, Born to Shine CEO. Umepoa tajiri, umepoa mama, umepoa, umepoa Dozen. Ah, ndugu yangu kabisa wewe.
Haya basi, sema nini?
Umeredi fulana.
Nimekuahidi fulana Born to Shine, lakini nini? TANESCO wanakata sana umeme kwako eh? Friji kaka aligandishi kabisa, siri za ndani unaziweka hadharani.
Bwana we. Aligandishi mzee. Twangala Tizi, karibu my brother from another mother. Hola. Mambo ya adabu mchongwa.
Yo, mimi nilikuwepo hapa toka asubuhi na nimefurahi kurudi tena. Yeah, nilikuwa kwenye kazi moja ya CRDB nimerudi, lakini point ya msingi ni kwamba toka na kufahamu Tommy Flavour. Nakumbuka ilikuwa ni collab yako umefanya na Vanessa pamoja na Maua Sama. Nilimuuliza Vanessa, hii ngoma umeandika mwenyewe? Akasema hapana, hii ngoma imeandikwa na Tommy Flavour. Tommy Flavour ndo nani? Akasema ukiangalia video utamuona huyu jamaa. So since siku ya kwanza na kusikia na nimeona kazi jinsi ambavyo umefanya, nafikiri pia huwa nakwambia you got my respect yani, kwa sababu ni artist wachache sana wana stay original. Ukimsikiliza Tommy Flavour ambaye alianza kipindi hicho mpaka leo hii, ni Tommy Flavour yule yule, na sio tu kwenye kuimba, yani una respect ambayo sio ya kuact yani, umeona? So mimi nakupongeza sana.